Sekeli Junior, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema bwana, tumekutana ndani ya Kinesi.
Yes, kwa bidii kweli.
Mpira unatukutanisha sehemu nyingi.
Mpira kwa unatukutanisha sehemu nyingi kama unavyoona tunakutana uwanjani Taifa, lakini mwisho siku ambako sehemu vipaji vinaanzia. Yeah.
Wewe ni mdau wa Ndondo Cup?
Yeah, mimi mdau wa Ndondo Cup. Hasa inapofikia hatua imechangamka, kikwenda kupata nafasi lazima nije nihudhurie kama hivi.
Ndondo Cup hii ni wanaadhimisha miaka 10 toka kuanzishwa kwake. Wewe mara ngapi umehudhuria?
Bwana, hii Ndondo Cup kweli mimi ni ya tatu. Hizi tatu mimi kweli nimehudhuria, nashukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa nahudhuria kama hivi.
Umeonaje mashindano haya?
Mashindano naona kila mwaka yanazidi kuonesha kabisa kikweli mabadiliko ni makubwa sana na timu zinaonesha ushindani na unaona kabisa mchezo unaonyeshwa, yani unaweza kusema zaidi ya ligi kuu. Yani ule mchezo ambao unaonyesha uwanjani hapa, ile burudani ambayo tunaipata kwenye uwanja wa Ndondo Cup, kikweli unaweza kusema una miss sana ukiona ngali ligi kuu kuna vitu unavikosa kikweli. Huku vipaji uhalisia vya uhalisia vinaonekana kabisa. Yeah.
Ndicho ambacho nilikuwa nataka kukuuliza kwamba utofauti uko wapi?
Yeah. Utofauti wake ni huo, yani kweli huku vijana wanaonesha vipaji vya hali ya juu sana wanaonesha. Tofauti na kule ligi kuu majina, yani majina watu wanacheza na majina pamoja na pilika pilika juu ya ligi kuu ina mambo mengi, umeona, lakini huku kilichopo uwanjani tunakiona na umeona kabisa hii nusu finali ya kwanza kikweli imechezwa kwa uwezo, yani vipaji vya hali ya juu vimeonekana.
Kibangu na Temeke, Kibangu Rangers pamoja na Temeke Manispaa. Tumeona Kibangu Rangers wameweza kutinga fainali. Kwa namna ambavyo umeshuhudia hii nusu fainali ya kwanza ilikuwaje?
Ya, kama ulivyoona Temeke nadhani walikuwa ndio waliongoza, walipata bao la kwanza, Kibangu akasawazisha. Mwisho wa siku wameenda mikwaju ya penati na Kibangu wameenda kwenye hatua inayofuatia, hatua ya finali nasema, ndio. Kikweli wamestahili, wameonyesha upambanaji. Mimi naweza kusema tusubirie nusu finali ya kesho, tutaenda kupata picha nani na nani nini kinatokea kwenye hatua ya finali, lakini kikweli Kibangu wamestahili hicho walichokipata.
Nusu fainali ya pili itakuwa kati ya Madenge FC ambao ni mabingwa watetezi wa Ndondo Cup. Nilikuwa nataka niseme Mapinduzi Cup, aseme nikaa. Wanakwenda kukutana na Makuburi. Kwa namna ambavyo unautizama huo mchezo ukiwa unasema kwamba umetizama mara tatu mfululizo Ndondo Cup.
Mimi niseme mabingwa watetezi wanakwenda kucheza finali. Ya, mabingwa watetezi wanakwenda kucheza finali. Kwa hiyo finali itakuwa ni aina yake kwa sababu kuna Kibangu pia sio wabaya. Kwa hiyo finali itakuwa ni nzuri, tuombee, tusubirie mchezo wa nusu finali inayofuatia.
Kwa nini umesema kwamba Madenge na isiyo Makuburi?
Madenge mimi nimewafuatia kidogo na michezo iliyopita, awali iliyopita. Nimefuatia, nimeona na tayari wazoefu tayari ndio mabingwa watetezi. Unajua ukishakuwa bingwa mtetezi lazima ujizatiti, si ndio? Kwa hiyo na imani watakuja kwa design hii hiyo kwa ajili ya kutetea ubingwa wao, kwa sababu ishafikia hatua tayari wanaona kombe linakwenda kutokea mezani. Kwa hiyo na imani watafuzu kwenye hatua ya finali.
Umesema vipaji halisi vinaonekana hapa. Kina Max Nzengeli wameonekana? Au akina Fabrice Ngoma?
Hatuwezi kupata wa mfano wao, lakini kiukweli vijana wanaonekana, yani vijana wanaonekana kama endapo hii Ndondo Cup itapewa kweli support, watu watamua kuwa na jambo moja kwamba kufuatilia hiki na kuchukua vipaji huko, mimi na imani hatutakuwa na haja tena kwenda kuwatafuta hao. Yani tutakuwa tunapata vipaji vyetu halisi ambao vya wachezaji wetu ambao wa Kitanzania ambao ndio maana unajua unasema kwamba ligi yetu viwanja vyetu ni vibaya, umeona vibovu, kutokana na wachezaji kwenda kuchukua wachezaji ambao tayari wamecheza viwanja vingine, lakini kama tutawachukua wachezaji wetu ambao wametoka kwenye viwanja hivi hivi Kinesi wakati, yani kwa ina imani wakienda huko mikoani kucheza huko, wameenda kucheza Kigoma, mimi naamini hakutakuwa na tofauti yoyote.
Kinesi kama hapa Ubungo.
Lakini mkiwaleta hao wachezaji mnasema ma professional, mkiwaleta lazima watadeka, watasema viwanja haviwastahili, lakini kiukweli ligi yetu inastahili viwanja hivi, ndio viwanja vyetu hivi, ndio vimewakuza. Yani ukiangalia kina Mkude wamekuwa huku. Kwa hiyo mimi niseme tu tuwape support hawa ambao wanaonekana hapa.
Unaona kuna haja kabisa ya viongozi wa timu za ligi kuu huko kuja kutembelea kwenye mashindano kama haya kuangalia vipaji.
Yani umuhimu ni mkubwa sana, yani mkubwa mno, kwa sababu kama tenga muda hata mechi moja moja wale maskauti wao wasinge wanapata muda, wanapanda ndege na kutafuta wachezaji nje. Yani humu ukiangalia wachezaji, mimi leo hii hii nusu finali ya kwanza nikisema nichague kikosi, naweza kucheza ligi kuu kwa kikosi hivi viwili na nikafanya vizuri zaidi kushinda wengine kabisa.
Kweli?
Watu wamo wanajua boli.
Kabisa.
Nimemwona Samuel Onditi miongoni mwa viungo ambao mimi huwa nakubali sana, anafanya vizuri na ndiye ambaye amefunga goli kwa upande wa Kibangu.
Ya, nimemwona hata mimi pia ile free kick pale ni mchezaji sana, ameonyesha kabisa ukomavu wake, anacheza kuu, nadhani amecheza na Simba na Azam amepita pita yeye Geita Gold. Kwa hiyo ameonyesha kitu amejifunza, unaona. Kwa hiyo kikweli ni mchezaji mzuri, ndio maana kuhakikishia kama utaamua leo hii hawa waliocheza leo hapa ukatafuta kikosi chako alafu akwambia unacho ligi kuu, kweli mambo ni makubwa sana unaweza kuyafanya.
Sawa, tunazungumzia nusu finali pamoja na Ndondo Cup. Tunarudi kwenye chama lako Yanga Sports Club. Jana mlichomekea sana.
Yeah, of course kweli tulichomekea, ilikuwa ni siku special sana kwa ndugu yetu Max Nzengeli kwa sababu ndio tunaye wenzetu wana makasiriko.
Na makasiriko kina nani?
Yani wao Max wao wana makasiriko au manunguniko. Sisi tulifly na ametuletea ambayo ilikuwa ni special yake, ameonesha, amefanya funga magoli mawili. Kikweli wananchi tumefurahi, tumesuzika mioyo yetu, tuko salama.
Nasikia wananchi sasa hivi mnatoa dozi ya 5G 55.
Mnara uko juu zaidi. Yaani sasa hivi mnara uko juu zaidi, unasoma 5G. Kwa hiyo kama unaweza na wewe tuungane, unaambiwa ukishindana mpinzani wako unaungana naye. Kwa hiyo kama umeshindwa kuungana na sisi, waje watuambie kama pre-season haijatosha, tusimamishe ligi, matukio yote yasimame. Tuwape muda wa mapumziko akafanye kwanza marekebisho au wasajili ili tuanze, kwa sababu siku za usajili zimebakia chache sana. Zinahesabika. Kwa hiyo kama hajakamilika, hawana uwezo wa kuizuia ile 5G, basi tuwape wako kwa ajili yetu wasimamie ligi kwa pre-season.
Kwamba mtani wako au timu yoyote?
Yaani timu yote ambayo anaona hana uwezo wa kuimiliki hii, kwa sababu hii dozi itaendelea.
Kwa yoyote ambaye anakuja.
Yaani sasa hivi ukija unapiga mkono unasogea. Kwa hiyo kama unaona uwezo kuimili mkono uwezi, kwa sababu sasa hivi zamani ilikuwa ni rahisi sana ile Yanga ya Mayele, ilikuwa ni rahisi sana wanasema Yanga ya Mayele hizi utamgaba nani? Kwa sababu unafungwa mpaka na Jobu. Kwa hiyo sasa hivi ni mtihani umekuwa ni mzito zaidi kwao.
Kwa upande wa Asasi ambao mmewapiga 5-1 kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC mkondo wa pili, mnakwenda sasa kukutana na El Merreikh. Kila mmoja anasema huko mnakwenda kukutana na kubwa kuliko kwa namna ambavyo wewe unaifahamu El Merreikh, lakini pia ukiangalia chama lako Yanga Sports Club.
Kikweli sasa hivi tumefikia mashimo ambayo yote mapungufu ya msimu uliopita. Tulitoka na wale awamu ya kwanza kama uliona kama hivi raundi kama hizi tulikuwa tumepoteana misimu miwili iliyopita nyuma kule, lakini viongozi wetu kadri usiku unavyozidi kwenda wanafanya marekebisho ya kikosi chetu kadri inavyohitaji. Yaani sisi hatukurupuki, ndio maana umeona viongozi wameleta wachezaji ambao wenye kaliba ya kucheza hiyo ligi klabu bingwa. Unajua klabu bingwa tulitoka watu wa maneno mengi kuna shirikisho sio nini imefika finali. Kwa sasa hivi tunataka hii klabu bingwa hii tufike mbali.
Sasa kinachozungumzwa ni kwamba Al Hilal aliwapiga nje ndani. Sasa mnakwenda kukutana na pacha wake El Merreikh.
Ndio maana nakwambia mapungufu ya raundi zilizopita huu msimu umesharekebisha. Yaani labda wapite angani, lakini ukuta umeona, forward umeziona, magoli ya kutosha. Kwa hiyo wenyewe tunawatisha. Yaani sisi Afrika sasa hivi tunatisha kwa sababu mechi mbili goli 10 ndugu yangu wanaweseka huko.
Ligi
Yaani wanaweseka klabu bingwa na ligi kuu wanaweseka pamoja. Labda waungane. Lakini kama hawataungana dozi ni itaendelea. Huyu anayekuja sisi tunaua.
JKT Tanzania kwa upande wa ligi kuu ya NBC.
Anajua yeye aombe.
Sasa Bwire.
Kama anautaka mchezo hata sasa hivi, yani tafsi zipo. Chamazi pale kuna uwanja wetu, sisi uwanja wetu sasa hivi. Wale sasa wenye uwanja si umeona tayari.
Chamazi wenu wa Azam bana.
Zofu hali wamekubali. Wametuachia sina mabango sasa hivi tunataka tutengeneze mazingira. Mabango yetu yanapita pale Yanga Afrika inazunguka pale kwenye bango. Kwa hiyo niwaambie tu kweli kama JKT yoyote ule, yani sisi upande wa ligi kuu, Maswabile mimi salamu nikupe tu. Umeona dozi ambayo imewapata wengine ambao umetangulia, umekutangulia. Na wewe unafuata. Ukiona mtu ananyolewa unatia maji nywele zako. Kwa hiyo anza kujipanga. Chagua mwenyewe ufungwe ngapi ili usizailike kwa sababu huu ndio wetu.
Sawa, uko tayari kwa Pacome Day?
Muhimu. Hapo najiandaa kwenda kupunguza nywele.
Ili weke Rich.
Nataka nywele kidogo ziwe chache kidogo, bichi zing'ae. Wewe umetupa bwana. Wasi ulikuwa nao huko umestore.
Inawezekana nikarudi siku hiyo.
Inabidi urudi kwa jambo hili urudi. Tukimaliza hiyo tunajua kuna Aziz Ki.
Mwendo wa kukunja.
Sasa msuli unao mwenzangu.
Ndugu yangu, mwili mguu wa mchezo mpira mzee. Mcheza. Kwa hiyo ila hii itakuwa kwa watu ambao tayari tumecheza mpira. Kwa hiyo wengine jamani msivae. Maana wengine kama wamesimamia mikono.
Sawa, Sekeli, wewe ni mtu wa boli. Hii kuweka siku maalum kwa ajili ya mchezaji fulani inaleta maana gani kwenu nyie hasa mashabiki mkitizama mchezo? Tumeona Max Nzengeli imewekwa siku yake special, amechomekea lakini ameitendea haki. Katika magoli 5 kafunga 2.
Ya, hii ni kweli kwa upande wangu mimi naona ni jambo bora sana, viongozi wamefikiria parefu sana. Mimi nimpongeze Ally Kamwe kwa hichi alichokifanya. Jambo ni kubwa sana kikweli, amefikiria mbali kuona wachezaji wetu wanapaswa kuwa wana siku yao kwa ajili ya kuwahamasisha. Mimi na imani kila mchezaji ni bora sana wa Yanga Afrika, na tungeweza kusema na leo ndio maana kusema leo Yanga Day nini hii hapa pamoja, lakini hii ya mmoja mmoja kwa sababu ni mechi ni nyingi tunacheza, inatia masa sana kwake na morali. Umeona wachezaji wenzake wanaungana naye, wanachomekea wengine, mashabiki umeona kama jukwani jana kila mmoja, yani kila mmoja kwenye kachomekea mpaka jezi la msimu uliopita mtu kaichomekea. Kikweli imewapa moyo sana. Umemwona mchezaji akifunga aenda anachomekea vizuri zaidi, yani kikweli mimi na imani kama Mungu atatujalia, atajalia uhai ndugu yetu msemaji wetu, ili sishie hapa. Naomba kila mmoja na mmoja mpaka tuwamalize wote. Tukimaliza hapo tunaingia kwenye benchi la ufundi, tukimaliza hapo tuende kwenye maana kila kiongozi wetu ana slogan yake, unaweza kusema ana uvaji wake. Hata tuje tuvae koti, atuambie tu bwana leo engineer anakula koti, tuvae. Mimi na imani itakuwa vizuri zaidi.
Sawa, kila la heri.
Shukrani sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.